Mwite kakako aje kule.
Sawa dada.
Yes boss.
Kuna viungo vimepungua jikoni vya mchuzi, sawa?
Ndio.
Nitakupa kiasi hapo kanunue. Shika gari pesa.
Ila gari kidogo mafuta hafifu.
Utapitia sheli.
Sawa bosi.
Kisha uoshe gari, alafu usichelewe kurudi. Nataka jioni niende kazini, sawa?
Sawa bosi, hamna shida. Sawa bosi.
Mume wangu. Mume wangu.
Mke wangu.
Vipi pesa ya kula?
Mke wangu, mbele kwanza najiandaa kutoka hapa, lakini mke wangu pesa ya kula ndio hii.
Hii tu.
Ndio mke wangu, ndio nilichokuwa nacho ati mke wangu.
Sasa hii haitoshi, kuna mchele, tungule, nazi, viungo utapata wapi?
Sikiliza mke wangu. Nenda pale siku nenda dukani kwa Malo.
Ehe.
Basi wewe nitajemie tu. Kopa mchele kilo 3.5 utakuja kutusaidia huo.
Basi sawa mwangu, safari njema.
Sawa, vipi mtu wangu uko wapi yule? Ile panga langu.
Huko. Mma chakula jikoni. Shem, alaikum.
Habari yako? Salama, vipi hali?
Na hii hapa 1000. Nataka mbatata na bilingani.
Batata na milingano umepata.
Ehe. Nataka kusema mume wangu nipe mchele 3.5 na nazi 2. Pesa yako atakuletea.
Haya. Mchele wa mapembe au Mbeya?
Mbeya.
Sawa. Kilo 3.5.
Eh.
Naona leo umeongeza au umepata wageni?
Ah, mtu wangu anakula. Hey.
Mashallah.
Tena. Yaani kile hashibi. Jomwaga eh.
Umetimia hapo wewe kwa shivi.
Yeah, mbona umetimia?
Wafuko mwepesi.
Ungekuja na mkoba. Wewe mwanamke mzima usijue kusuka mkoba.
Kwani mikoba hauni mama?
Tayari shemu mchele baba.
Haya, asante. Nataka na nazi.
Nazi ngapi?
Si nikwambia mbili au?
Je, kuchagulia utachukua tu hapo.
Nilikwambia kama hujataka kwanza ni.
Ngoja nikuchagulie kizuri shemu. Sitaki kupata kitu.
Nikamata kamba tatu na bilingani.
Namba tatu na bilingani. Haya.
Haya, asante.
Karibu tena.
Okay.
Haya shemu.
Pole mama.
Mwanangu, mimi nishachoka kukaa.
Na wewe mama.
Mbavu zitaniuma. Huyo mume ungekuja akaninyanyua akanipeleka ndani.
Mama wewe una haraka. Umekaa muda umeenda unakaa sasa hivi. Mmangu sasa atarudi leo mapema kwa sababu ana madi na ujibu najenga site. Kwanza hapa hapa wewe. Pumzika. Umesikia? Wewe sijali, wewe pumzika hapa hapa kwanza.
Hello, samahani, naomba kukuuliza.
Bila samahani uliza.
Wewe ni mwenyeji wa hapa?
Ndiye mwenyeji.
Sawa, nimeelekezwa kufika kwa sheha, lakini njia zimenichanganya.
Okay. Kwa sheha unanyosha njia hii mkono wa kushoto kuna njia unanyosha mbele pana mnazi.
Ndio. Ndio. Mnazi yule mkubwa naona mbele.
Ule mkubwa ule.
Sawa, ila samahani,
Bila samahani.
unaweza ukanicheki.
Okay, poa.
Poa, asante, karibu.
Okay, naye karibu.
Asante pia.
Haya.
Mdogo wangu, najua unasikitikia sana kuhusu swala la kwenda chuo kwa sababu unajua Februari tayari na watu masomo wameshaanza. Lakini mdogo wangu, unajua sasa hivi ni jua kali sana, na mimi kaka yako naendelea kutafuta ili mdogo wangu usome, upate uje tusaidie. Najitahidi kumwomba Mungu sana anisaidie kwa hili, lakini bado, kwa sababu hapa hivi unavyoniona leo tumeitwa hapo kwenda kushughulikia kiwanja. Kuna kiwanja kimoja hapo kwenda kukatia katia, lakini nafika tu na mimi ni mtu wa kwanza kufika, lakini tayari fitina imeshaingia na nimekosa kazi, kwa hiyo nimerudi nyumbani. Kwa hiyo hapa nimekuja, ilikuwa njaa inaniuma kweli kweli. Lakini kuhusu swala lako wewe la kwenda chuo, mdogo wangu sijalipuuzia, bado ninalo na utasoma tu. Mimi nataka uje tusaidie kwa sababu hali unaiona hali yetu hii, mdogo wangu. Vipi, kwani mama ameshakula?
Mama hajala, kakoma asubuhi tulipopika uji kanywa mpaka sasa hivi.
Sawa, wewe mshughulikie mama, mimi acha nikatafute inazi hapo tuje tupate tupike faster faster tule.
Haya, lakini ndio usichelewe.
Sichelewi na kuahidi kati ya siku mbili zitatu nitafanya juu chini, mdogo wangu utasoma. Kama pa kukopa nitakopa tu mdogo wangu.
Haya, sawa.
Basi mimi natoka.
Haya.
Naomba basi.
Haya sawa.
Ila na unajua bado yuko tuna safari na bosi.
Maajabu.
Kwa nini?
Tunaenda wapi?
Sijajua kwa kweli. Msubiri atapoamka. Maana mimi mwenyewe ameniambia tuende osha gari baadaye tuna safari tutokeni.
Leo basi huko leo tunaenda kula mikoko, sijui misoda mide gani leo. Leo nina furaha leo.
Ushamaliza kazi za ndani unafanya safari.
Nimeshamaliza hapa hapa, nishamaliza kupiga deki, nilikuwa ndo namalizia, umekuja wewe nikutole sabuni ndio hivyo.
Basi sawa.
Haya sawa.
Fanya hivyo.
Haya poa.
Wifi wewe kuna kula hapo hata kumgea mama japo kidogo. Namuona hali yake alio, sinipe mie mgee japo huyu mama yangu kidogo tu wifi.
Hii chakula hajakituma kaka yako. Mtoto kwa nguvu zangu upo, msubiri kaka yako site huko, akule chakula yule na kaka yako. Na usimtafute hasa, mimi si mtumwa wenu hapa nyumbani.
Sawa.
Ngoja niondoke maana ndo mshaga msadi wenu na mama yako.
Mwanangu,
Mama.
Waswahili wanasema kuwa uyaone, na hii ndo dunia mwanangu. Wifi yako kabadilika sana, tofauti na mwanzo. Kwani leo wifi yako hakula chakula na kuninyima mimi? Alhamdulillah.